Ya utaratibu ambao wana wa Mungu wanapaswa kufuata, na ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu kwamba Mungu alipokuwa akisema na ninyi tena kwa upya, tuliweza kusikia sauti yake. Tunaombea sana kwamba Mungu awasaidie. Kama kuna jambo liliwafanya mrudi nyuma, muendelee kuomba neema ya Mungu awasaidie ili mzidi kusonga mbele, hasa katika kutumikia Bwana wetu Yesu Kristo. Nitawauliza maswali haya na ninyi mwe tayari kujibu. Janet John pamoja na Emmanuel Nyanja, ninakuuliza, unakubali mbele za Mungu ajuaye yote, mwenye enzi yote na utukufu, ya kwamba umemkosea Mungu vibaya sana ulipokuwa unadharau amri zake na neno lake? Unakubali ya kwamba dhambi zako zilikutenga katika ushirika wake Bwana? Ikiwa unakubali yote haya, jibu kwamba ndiyo nakubali. Unakiri na kuungama ya kwamba dhambi zako zilinajisi utukufu wa ushirika wake Kristo Bwana wetu? Ikiwa unakiri, jibu kwamba ndiyo nakiri.
Ndiyo, nakiri.
Unakubali kwamba ulipokaa katika maisha ya dhambi zako ulikuwa huna amani moyoni mwako? Ikiwa unakubali, jibu kwamba ndiyo nakubali.
Ndiyo, nakubali.
Je, unatubu kweli na kuhuzunika kwa moyo wako wote kwa sababu ya makosa yako, na unatamani kwa moyo wako wote dhambi zako zisamehewe? Ikiwa unatamani hivi, jibu kwamba ndiyo ninatamani.
Ndiyo, ninatamani.
Unakubali kwa moyo wako wote kumfuata Mwokozi wako na kushika neno lake na kukaa kama ulivyo wajibu wa Mkristo? Ikiwa unakubali, jibu kwamba ndiyo nakubali.
Ndiyo, nakubali.
Bwana Mungu ambaye anajua yote yaliyofichwa na kuyafahamu mawazo yote tokea mbali, asiyefurahi kufa kwake mtu mwovu, bali akaenda kuishi, yeye aliye tayari kuwasamehe watubuo kwa kweli, ameyasikia maungamo yako. Sasa nasikia jinsi Yesu asemavyo, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Katika jina lake Yesu nakupokea tena katika ushirika wake. Uishike njia yake kwa furaha na ujitahidi kukaa karibu naye. Katika jina lake Yesu nakupokea tena katika ushirika wake. Uishike njia yake kwa furaha na ujitahidi kukaa karibu naye. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya watumishi wako hawa ambao wametamka kwa vinywa vyao kwamba ndilo kusudio lao kukurudia tena wewe katika maisha yao. Asante Mungu wetu kwa sababu wewe ndiye unayefuta makosa yetu kwa ajili yako mwenyewe. Tena unasema kwamba hutazikumbuka dhambi zetu tena. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Tunaamini Bwana, katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho umekwenda kuwasamehe maovu yao walioyatenda mbele za uso wako Bwana. Endelea tena kuwatakasa, endelea Baba kuwashushia kipawa cha Roho Mtakatifu, waimarishe tena kwa upya wanapokurudia wewe mfalme wetu. Endelea kuwashika na mkono wako ulio hodari, tena mkono wenye nguvu, wanapokuwepo katika zizi lako Yehova, usiwaache, usiwapungukie. Maana unasema kwamba wale wote ambao wamekuwa mbele yako hakuna hata mmoja ambaye amekwenda kupoteza Bwana. Mungu asaidie watoto wako hawa wakati Watu waendelee kutegemea wewe. Endelea Baba kuwasamehe, endelea kufuta majina yao katika kitabu kile cha hukumu. Endelea Baba kuwatakasa na kuandika majina yao katika kitabu chako cha uzima. Tangu sasa na hata milele wanapokutumikia wewe Bwana, wakutumikie kwa furaha, maana wewe ndiye uliowaita, wewe ndiye uliowahurumia na kuwasamehe na kuwaingiza tena katika shamba lako, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa ajili ya wapendwa hawa. Naomba sasa mgeukie ushirika. Ushirika, naomba tuwapokee ndugu zetu kwa makofi mazito mara tatu.